Mahali popote ulipo msikilizaji wa Kwetu News 24, hujambo na karibu tena kupata habari zetu za wakati huu. Mimi ni Salima Kashindi na kuomba andamana nami mwanzo hadi mwisho ili upate kujua nini kimejiri kwenye habari za wakati huu. Tunaanzia ndani ya jiji la Uvira ambapo idadi ya watu baada ya mafuriko makubwa ya mto Kalimabenge jimboni Kivu Kusini, jiji la Uvira linaomboleza tena kufuatia mvua kubwa ilionyesha eneo hilo Ijumaa ya Mei tariki 1, 2026. Mto Kalimabenge ulivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa katika maeneo kadhaa ya jiji la Uvira. Idadi ya muda ya kutisha, ripoti za awali zinaonyesha vifo viwili ambavyo miili yao bado haijatambuliwa. Mafuriko hayo yaliathiri vitongoji vifuatavyo: Malka ya Kisu imeathiriwa sana na maji yanayotiririka. Kilibula imezama kwa sehemu. Ufikiaji ngumu wa hofu ya watu waliopotea, kiwango cha uharibifu wa vifaa kinazidisha ugumu wa operesheni za uokoaji. Eneo kadhaa yaliyoathiriwa bado hayafikiki na kuzuia hofu kwamba idadi ya vifo itaongezeka katika saa zijazo. Taarifa ya wakazi, mamlaka za mitaa zinahimiza tahadhari kali, kwani ardhi bado haina utulivu wa kiwango cha maji kinabaki kuwa hatarini. Kivu Kaskazini, washukiwa saba wahalifu wahamishwa kutoka Kasindi hadi ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi wa Beni. Polisi wa kitaifa wa Kongo PNC huko Kasindi Lubiriha waliwahamisha washukiwa saba wahalifu hadi ofisi ya mwendesha mashtaka wa ngome ya kijeshi ya Beni siku ya Ijumaa Mei tariki 1. Kulingana na msimamizi mkuu Kasereka Kambere Claude, washukiwa hao walikamatwa kuhusiana na kesi mbalimbali za jinai. Raia mmoja wa Uganda anayeshtakiwa kwa ujambazi katika mji huu wa kampeni pia ameshikiliwa. Kesi yake bado inachunguzwa. Polisi wanatoa wito kwa umma kuimarisha ushirikiano wao na huduma za usalama ili kupambana na ukosefu wa usalama. DRC. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Utumishi wa Umma wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean-Pierre Lihau, mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi aliwasili Ijumaa huko Libreville, mji mkuu wa Gabon, kushiriki katika sherehe rasmi ya uzinduzi wa Palais des Congrès, jumba la bunge, iliyopangwa kufanyika Jumapili Mei tarehe 3, 2026 katika mji mkuu wa Gabon, kulingana na chanzo rasmi. Jumba hili lililojengwa katika jiji la demokrasia huko Libreville litatumika kuandaa mikutano ya kimataifa na matukio makubwa. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Kati ACCIS, DRC na Gabon zinadumisha uhusiano imara wa kushirikiana na pande mbili. Joseph Kabila halaani vikwazo vya Marekani visivyo vya haki na vilivyochochewa kisiasa. Kumbuka kwamba rais huyo wa zamani alijitolea juhudi zake katika kuunganisha eneo la kitaifa na utulivu wa eneo hilo, akisisitiza kwamba aliwezesha uhamisho wa kwanza wa madaraka kwa amani na kistaarabu katika DRC. Taarifa hiyo inakataa simulizi kutoka jijini Kinshasa, ikiona ni kushangaza kwamba uamuzi kama huo inategemea shutuma bila ushahidi uliowasilishwa mahakamani. Joseph Kabila anapanga kutafuta njia za kisheria ili kudai ushahidi unaoweza kuthibitishwa ambao uteuzi huu ulitegemea na hivyo kutetea heshima yake na mchango wake wa kihistoria. Mkuu huyu wa zamani wa DRC kupitia ofisi yake alithibitisha tena azimio lake la kufanya kazi bila kuchoka, kukomesha udikteta unaohusisha na serikali ya sasa. Akiomba wajibu wa kiraia, anatoa wito wa kurejeshwa kwa utawala wa sheria ambao anaamini unahakikisha amani ya ukweli na ya kudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nairobi. Tukio la wasiwasi lilitokea wakati rais wa Kenya William Ruto alipoonekana hadharani alipotupiwa chupa akihutubia umati. Kulingana na picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, rais alilazimika kuficha uso wake Huko kitu hicho kikipita karibu. Ingawa hakikumgonga, tukio hilo lilipigwa picha kutokana na pembe mbalimbali linaloonyesha uitikio wa haraka kutoka kwa maafisa wa usalama waliokuwepo. Tuma na utoa pesa sasa. Nguvu ya pesa inakuhudumia kwa Airtel Money, M-Pesa, Orange na Africell. Tunapatikana Fizi, Baraka, Quartier Aibaz pamoja na Farmasi Matunda Bora. Chini ya Davidcom tunarusha pesa popote. Nguvu ya pesa, huduma haraka ya pesa popote pale ulipo. Mwisho wa habari zetu kutoka Kwetu News 24. Mpenzi msikilizaji, shukrani kwa wote ambao waliandamana nami mwanzo hadi mwisho. Kumbuka pia unaweza kupata habari hizi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni Salima Kashindi Alicia. Hadi wakati mwingine, mimi sina la ziada. Kwaherini.